Nataka niwafundishe nguvu ya neema kinyume na sheria. Now, neno sheria inaweza kuwa na maana nyingi, lakini ndani ya sheria ni mwongozo. Sheria ni mwongozo uliowekwa ili tuufuate, na ndani ya mwongozo huo kuna mipaka ambayo inatuguide au inayotuongoza tuwe na la kutenda na tusiwe na la kutenda, tuwe na la kudai na tusiwe na jambo la kudai. Lakini in short ni mwongozo uliowekwa ambao hutakiwi kukiukwa, ambao ukitaka kufanikiwa lazima ufuate mwongozo, ukitaka kuwa salama lazima ufuate mwongozo. Biblia inasema walioipenda sheria au walioifuata sheria katika Agano la Kale waliishi kwa hiyo, lakini wengi wakafeli katika kufuata ile sheria. Biblia inasema walifeli, which means miongozo au mwongozo wa Musa uliwashinda. Sasa kwa mfano, nikitoa mfano juu ya dhambi, sema dhambi. Sema kwa nguvu, dhambi. Sheria ya dhambi ambayo iliwekwa kwa mtangulizi au aliyeithibitisha rasmi Musa haikumfanya mwanadamu ashinde, kwa sababu hakuna nguvu katika sheria, ila kuna vitisho katika sheria. Andika mambo hayo sasa. Na hakuna atakayefaulu kwa sababu ya vitisho. Itafika mahali hataogopa. Ila Warumi 6, kwa maana dhambi itatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Now, neema ni nini? Au neema inafanya nini kwenye sheria? Hebu kwa Kiingereza kuna neno hapo silioni kwa Kiswahili. For sin shall no longer be your master, because you are not under the law but under the grace. Sasa hiyo law ambayo ni sheria, Biblia inasema haitakiwi kuwa mtawala wako, lakini kwa sababu unatakiwa kuwa sasa chini ya nini? Ya neema. Bwana kutafsirie hapa, andiko hili ni gumu. Zamani ulitegemea sheria ikusaidie. Sheria zamani ndio ilitakiwa kusaidie kwenda sawa na Mungu, lakini ikashindikana kwa sababu ndani ya sheria kuna uwezo, lakini ndani ya sheria kuna makatazo. Kibao cha kusema usipite hapa kina uwezo wa kukataza usipite, tena unaweza kukikanyaga na ukapita. So sheria ndio itegemee mpe mtu power ya kutenda ambayo Mungu alitaka, lakini ikafeli. Akaja Yesu ambaye alianzisha mfumo mpya unaitwa nini? Neema. Neema ni nini? Msikize vizuri sasa. Neema katika andiko hili ni kwamba Yesu ananunua. Kwa mfano, kama ingekuwa sheria ni kwamba unatakiwa uruke ukuta ili uhesabiwe haki. Neema maana yake nini? Neema kutembea, unatakiwa utembee. Watu wanafikiri neema ni kuja kufanya kila kitu umekaa. Listen to me. Unatakiwa uruke ukuta ili uende kule, basi umepokea. Sheria ni kuruka ukuta. Ukiruka ukuta unapewa kama ni mali. Ukiruka ukuta basi unakuwa salama, afya yako inakuwa nzuri. Ndio maana ya sheria. Neema ni nini? Neema haiji kwamba usiruke, haiji kwamba usiende kule, kwa sababu ili upokee lazima uende kule ng'ambo. Sio kama unaelewa. Wote hebu angalia huko. Kwa mfano kule wameweka pesa gunia 5. Unajua kufanya high jump, alafu ukifika pale ujikunje. Sheria imewekwa hiyo. Na sheria kumbuka ina kanuni zake, usipasue kioo. Grace ni nini? Grace ni hivi, anakuja Yesu anakipasua kioo. Wait, wait. Lakini kumbuka hutakiwi kukipasua. Kinachofuata ni nini? Asulubiwe, amepasua kioo. Sheria imemshinda. Kwa Yesu anatakiwa apigwe kwa sababu kapasua kioo. Lakini that time anapigwa, wewe unapita unaokota pesa. Kwa hiyo akishapasua kioo, sheria inasemaje? Apigwe msalabani, auawe. Wakati anauawa, wale wote mliokuwa mnashindwa kupita hapa kwa woga, Biblia inasema waliokuwa kwa woga wa mauti, kwa sababu mtu alijifikiria kwamba nikipasua na uawa. So walishindwa si kupita. Pesa wanaitaka, ajira wanazitaka, uzima wanautaka, lakini sheria iliyokuwa ni ngumu. Na sio kwamba hawawezi kupasua kioo, lakini mauti, consequence hawawezi kuilipa. So Yesu anasema okay, hii kulipa naweza, anapasua, piteni. Wakati mnaokota huko mahela, sema mahela. Wakati mnaokota mahela kisukuma zaidi, yeye Yesu anasulubiwa. Alafu akishasulubiwa anafufuka. Akifufuka sio yule waliyempiga. Wanashangaa waliyempiga amefufuka. So grace ni kukiondoa kile kikwazo kilichokuwa cha sheria na kukupa uwezo wa kuendelea nini? Mbele. Lakini ndani ya grace watu hawajui, lazima na wewe ufanyeje? Umachi.
Sio kwamba grace imekuja, I must not pray. Hapo ndo mnaanza kunielewa. Kwa mfano, Yesu amevunja ukuta afu mtu yuko hapa, hela anapataje? Maana Yesu akishavunja tu anashikwa. Anapelekwa wapi? Msalabani. Alafu huyo anatakiwa afanyaje? Apite. Alafu akimuuliza mbona umepita? Sijavunja mimi. Yeah. Ningekuwa ningesema napokea neema. Which means umepokea kitu ambacho ukifanyia nini? Kazi. Kazi gani ya ukuta? Ulioifanya ni kazi ya kumarch forward. Tunapoomba tuna march forward. Tunapokuosha tuna march forward. Lakini uwezo wa kuingia mbinguni Yesu ameshatufungulia pazia. Pia kile inahitaji neema. So neema simply ni hiyo. Problem ya walokole walivyofundishwa neema wakafikiri neema ni kukaa. No prayer. Nina neema. So listen. Neema katika mfano huo wa dhambi inakuja kukuwezesha kukuondolea ile hukumu na ile hatia na kukupa wepesi wa kukubalika mbele za Mungu. Panapotokea hali ya kuanguka, ile grace inaenda kupiki. Baada ya kuogopa law, baada ya kuogopa sheria, punishment, grace inakupiki. Mahali kokote ulipozubaa, mahali kokote ulipoanguka, mahali kokote ulisema nimeshindwa, neema ikuinue tena. Wangapi wamepokea? Nyie ndio mmekaa karibu na ukuta, pokea zaidi. That's why katika Yesu Kristo, because of grace, ukijikuta umeenda kinyume na Mungu, rudi haraka. Ililie neema, I will show you baadaye. Ililie neema, ile neema ikuokoe. Mtu aliye nje ya Yesu hana neema. Hii ndio tofauti. Usijilinganishe na wapagani. Usio kafikiri wewe ni kama mpagani. Mpagani hana neema. Watu wewe unayo. Mpagani yeye kama ni ukuta wake haujabomolewa, mpaka atakapomkubali Yesu Kristo ndo unabomoka. Mfano wa mwisho. Unaona, kwa mfano hapa ingekuwa daraja hapa. Hapa ingekuwa ni nini? Hapa ingekuwa ni nini? Daraja. Pako wazi. Daraja likaondolewa. Alafu kuna mamba. Alafu sheria inakuambia unatakiwa upite kwenye mto mpaka mwisho. Na angepita. Yesu anakuja. Anaingia kwenye mto. Sawa? Kumbuka daraja limeondolewa. Huwezi kupita. Na sheria inasema ili upone lazima upite mpaka mwisho. Kwa hiyo pale kuna hofu ya nini? Mauti. Biblia inasema palipo na sheria kuna mauti. Usisahau hiyo. So natamani kupita kwenda ng'ambo. Natamani kupita, lakini kuna nini? Mamba. Hofu ya nini? Ya mauti. Yesu anakuja, anaanza kuchana chana na mamba huku, anaingia makusudi. Alafu anawaambia piteni. Kwa mamba wamekomaa, nyinyi mnafanyaje? That's grace. Lakini huku katika, ili upite lazima, I mean, ili upone lazima ufanyeje? Upite, usikae hapa. Yeye mambo akishamla sana kufa. Siku ya tatu. Nyinyi mliopita mbele anasema njoni, njoni Galilaya. Usiogope, neema ipo. Neema ipo. Neema ipo. Wewe ongeza bidii, neema ipo. Ongeza maombi, neema ipo. Uinuliwe upya kwa neema Yesu. Pia kile napokea. Neema msitafsiri nini? Unayo sehemu yako kufanya, lakini simply zile consequences anazomiti nazo nani? Yesu. Kama mkutana na changamoto za uchumi, sio kazi yako, ni neema. Sio kazi yako, ni neema. Na nitakufix kwenye neema wiki hii. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Sasa sheria, nitoe neno sheria kwenye uchumi itakuwa ni nini? Sheria kwenye uchumi, au ningesema sheria, neno sheria kwenye uchumi maana yake ni kanuni za nini? Hazifanyi kazi nao, kama nilivyowaambia before. Formula zote za uchumi hazifanyi kazi. Nao tunatakiwa tu replace na kitu kinaitwa nini? Grace. For example, nitawapa mfano. Ikiwa wanahitajika watu watano kazini, ajira hii inahitaji qualification fulani, si ndio? Nataka kuanzia sasa hivi tu apply neema. Ngoja nikwambie, utakuta watu wenye sifa hizo wako 100, wanahitajika watano. My dear, you need grace pale. Huwa naambiaga wanawake, Mungu sio amewaombaje, mimi sikuwepo na sio kosa langu. Nikamuuliza yeye, yuko ameketi mbinguni. Kisayansi watu ambao wanakufa haraka ni wanaume. Twende kisayansi kwanza. Mwanamke ana uwezo wa kuishi zaidi.
Hiyo yote wote mnaijua. Alafu hiyo hiyo sayansi, wanaozaliwa wengi ni wanawake. Yaani sio kwamba tu mnazaliwa wengi bado mnaishi sana. Ni wanawake. Sio kwamba wanazaliwa wachache wanakufa haraka. Hapata kuwepo na aina yoyote ya kulingana idadi. Kisayansi tu mpaka hapo. Alafu nataka uolewe kwa uzuri. Alafu nadhani uolewe kwa nini? Unafikiri wazuri ni wangapi? Kwa sababu mko wengi. Hujaona kwa sababu hujatembea. You think you are so beautiful. Kuna mahali ukienda wewe mwenyewe bila mtu kukuambia unajua I'm ugly kwa huyu. Mtu yote anayeringa ni mzuri. Hajielewi. So, acha swala uzuri idadi. Eh? Alafu you say I don't need grace. My dear. Unanielewa nikisema hapo? Unanielewa nikisema? Alafu nikupe sababu za kisiasa. Waliojela wengi ni wanaume. Ndio maana mwanamke anatakiwa ategemee neema ya Yesu. Kimsingi waliojela kisiasa pamoja na kwa, okay, let's say kwa mfano tupige hesabu. Kwa mfano mtaa una watu 5,000 au watu 10,000. Katika watu 10,000 wanaume ni 2,000. Watoto ambao tusiangalie jinsia zao ni 3,000 labda. Kwa 5,000. Kwa wanawake wenyewe tu 5,000. Alafu katika wale wanaume 2,000, wanaume 400 wako jela. Alafu naitwa unajibu vibaya. Sio lazima, si ujibu vizuri. Nini sasa? Haya, kaolewe jela, acha ujinga. Maisha yanapokuwa magumu, haupati kitu kwa sababu ya sifa. Maisha yanapokuwa magumu, maana hali inaeleza huwezi kuwa na kitu, but grace will pick you. Zamani ukitafuta watu wenye degree wachache kupata kazi ni rahisi. Nani unamlingishia degree? Nataka niwape tu reality leo. Nani unamlingishia elimu? Nani? Watu wana majoho. Wameficha. Elimu ya sasa hivi ya kusoma kwenye mtandao. Unapewa cheti kwenye mtandao. Unahitimu kwenye mtandao. Watu wana degree za kutosha hapa. Wewe unaonekana unayo kwa sababu unaongea sana. Inapokuja swala kwamba nipate kwa sababu ya elimu yangu, utakawakuta utaamini. Yule unapita unamrushia maji barabarani utashangaa amepiga foleni. Na wewe ndio anayo, hana kitu. Mahali tulipofika, bora wanakuwa wanaongea. Mahali tulipofika, piga kelele, we need grace. Leo ukitangaza tenda, kampuni fulani inatangaza tenda ya usafi, watakaohudhuria hadi kuna mapasta wanne hapa kanisani wana nani kampuni za usafi. Wewe una kampuni ya usafi, hey, wewe una kampuni, mwingine ameisajili iko kwenye karatasi tu. Alos Paracletos Cleaning Company. Yaani dunia sasa hivi patakuwa ni fursa chache, wahitaji wengi. Sio naongea na Watanzania wanaelewa. Kupata pale unafikiri nini? Sifa ulizonazo watu wanazo. Tena usiotarajia. Usije ukafikiri uko mwenyewe, acha kiburi. Hizo sifa wengine wanazo. Sasa pale ndo kila mtu ataanza kurudi kwa Mungu. Ndio anasema mlima wa Mungu utafanya imara. Watu wataanza, no, I need prayer. Na watu sasa hatutaki sasa hivi. Time is coming. Watu watamtafuta mtumishi wa Mungu aliye hai. Itakuwa sio sifa zako, sio elimu yako, sio kanuni zako, sio uwezo wako, bali kwa jina la Bwana wa majeshi watu watamtafuta Jehova. Tujiandae mapema, tupokee neema. Mtaajiriwa kwa neema, mtapokea vyeo kwa neema, mtapata madini kwa neema. Watu kwa waganga wa kienyeji watagota, hawatafanikiwa. Nyakati za mwisho hata mganga hataweza. Wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watainuliwa juu. Somebody shout hallelujah.
Kwanza madaktari, achana na madaktari wa huo udaktari wa kusoma. I mean udaktari wa philosophy. Twende kwenye udaktari wa kutibu, yani medical doctors. Zamani ukiwa daktari, ai ai ai. Ni daktari. Hey. Kule kijijini kwetu kwenda kuita ta daktari. Ta daktari aija. Hey. Ta daktari. Hata tukimwona mtu ana nguo za unesi ni daktari. Zamani mtu mwenye elimu ya ufamasia anaanzia ka pharmacy. Nenda sasa hivi, endesha gari lako kutoka hapo unaenda Tabata, hesabu pharmacy, tafuta madaktari nao. Alafu katika dunia hii wanataka uishi kwa sababu ya kanuni, law, sheria zilizowekwa, utaferi. Na nakwambia ulimwengu haujataitiwa bado. Ulimwengu utataitiwa mpaka marais wa nchi watasema, jamani, sijawahi kuwekewa mafuta ya Bushiri, naomba mafuta. Unasikia nasikiaga ile mafuta ile sijui Simba, ile miracle, mtanyang'anya vikopo. Bado kiburi kinaisha kila siku. Biblia inasema nyakati za mwisho mlima wa Mungu utafanya imara. Huu ndio wakati ni mgumu. Watu wanaacha kanisa, watu wanaacha imani. Achana nao, watarudi ikiwa too late. Na usichangie mambo yanatokea sasa hivi, ni muda wa mchujo. Muda wa mchujo. Andika anasema siku ya mwisho, nyakati za mwisho, mlima wa Mungu utafanywa imara ili mataifa wafanyeje? Hebu ngoja uone. Sasa ni jamaa baada ya kukaa kwa Mungu ndio inaenda kwa mataifa kule. Na itakuwa katika siku zile za mwisho mlima wa Mungu wa Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. I don't know ni mwaka gani. I don't know ni miaka 30 ijayo. I don't know. Sijajua ni miaka 50 ijayo, sijui. Lakini kuna miaka itafika ambapo kila mtu kachanganyikiwa. Hii hali iliyopo hakuna kitu. Hali itatight bado. Utakumbuka maneno yangu kama utakuwa hai. Hali itatight. Watu watasema, kwa nini kuna walokole? Na kipindi hicho ndio itakuwa unaandaliwa kanisa la mwisho. Watu watakapoanza kuokoka, wachungaji walio wengi watakuwa wameacha injili. Mimi naongea hili jambo kila siku. Watu wengi wataacha kuhubiri. Wengi wataacha kuhubiri. Wengi. Kila miaka inapoongezeka watakuwa na staff. Waamini wana resign. Wanaacha. Achana na kuacha kanisa. Kuacha kanisa ni kitu rahisi. Tunaweza kwenda kuanzisha lingine. Mimi nazungumza kuacha injili. Watu wataacha kuhubiri wengi kwa sababu ya persecution au kwa sababu ya maisha magumu ni ujumla. Inaweza kuwa kama umepitia persecution au umepitia ukata au ugonjwa. Wengi na wengi watakufa. Sasa wale masalia wachache sasa ndio watasema kuna kakundi fulani. Wale sio kwa kawaida. Kuna kakundi fulani. Wanaona tofauti. Kwa kakundi fulani pamoja na hii corona wanacheka cheka tu wao. Kuna kakundi fulani. Hata wasikia habari mbaya na tetemesha wenyewe wanajua, wenyewe hawaogopi. Kana kwamba wenyewe ndio wanamiliki dunia. Kuna kikundi fulani. Watu wataanza kuwatafuta watu hao. Patatokea uamsho, ndio watu watahubiri injili. Patatokea toba ambayo haijawahi kutokea. Watu watalia waliokimbia. Toba itakuwa na kiwango cha juu. Hapo ndipo Yesu anakuja achukue watu wake. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza, lakini hapa katikati siwafichi. From now, yani kuanzia nyakati hizi kuendelea, hela kuipata. Nao mtu anakupa shilingi 100,000 unamdharau. Ananipaje 100,000? Nitegemea ananipa milioni. It is coming ambapo 100,000 utampigia magoti huyo mtu, utamlamba miguu kwa wema na fadhila aliyokufanyia. Niliwaambia Jumapili, maandiko yanasema itafika mahali wanawake watakusanyana, watasema hakuna mtu wa kutoa, hakuna mwenye mahali. Nionyeshe andiko eh? Biblia inasema katika nyakati hizo wanawake 7 watamfuata mwanaume mmoja. Watamfuata Jordan. Na nyie nao mtafute hela, msisubiri nyakati hizo. Huenda nyakati hizo zitafika labda ni miaka 50 ija. Utakufa bila kuoa, utaacha bila uzao. Sasa mwanaume naye anasema, ya ndo hizi, sio hizi. Nasema utakuja wakati lini sijui. Nasema we wish ingekuwa wakati huo anakuja 7. Biblia inasema nyakati hizo mwanaume akifuata na wanawake 7, sio kwamba atawaoa. Atawajibuje?
Atawajibu, mimi mwenyewe sina chochote, labda niwape mimba tu. Hali itakuwa ngumu. Bora mkae kwa Mungu, bora mkae mikononi mwa Yehova, bora mlilie Mungu aliye hai. Watu wa Mungu waseme I receive the grace. Ndugu zangu, leo nimekuja kuwapa tu hii appetizer ili kesho sasa nianze kufundisha ndani. Can you allow me to teach tomorrow? Leo tu nikupe hii, tusitoke sana hapo usiku sana. Sema juu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu. Pale ambapo tulikuwa hatuwezi, kwa ugumu wa sheria, kwa ugumu wa kanuni na mazoea ya dunia hii, wewe ulichukua adhabu ili sisi tuwe free, ili tuwezeshe kwa neema. Najua nitafanya kazi, but nahitaji neema. Nitaajiriwa, nahitaji neema. Nitafanya biashara, kuwapata wateja, nahitaji neema. Nitakuwa na familia, kuitunza, nahitaji neema. Wokovu huu, nahitaji neema. Huduma, nahitaji neema. Magonjwa ni mengi kila eneo, mengine hayana tiba. Kuishi nikiwa hai, nahitaji neema. Pray for the grace now. Usizubae. Pray, omba,